Wakati vilabu vyenye majina makubwa vikiwa vimesajili wachezaji wengi wa kigeni, kocha mkuu wa Mwadui FC ya Shinyanga, Jamhuri Kihwelo Julio, amesema baadhi ya wachezaji na makocha wa kigeni hawana uwezo ikilinganishwa na wachezaji na makocha wazawa. Wapo wachezaji wazawa wanaofanya vizuri katika michuano ya ligi kuu, lakini kasumba ya kupenda wachezaji wa nje ni tatizo jingine linaloikabili Tanzania. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu Abdallah Tilata.
Jamhuri Kihwelo Julio Talantini, mchezaji wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, anasema baadhi ya wachezaji wa kigeni wanapewa sifa zisizowastahili, lakini ukweli ni kwamba mchezaji wa kigeni anapaswa aonyeshwe vitu adimu kiwanjani tofauti na wachezaji wazawa.
Kwa mchezaji wa kigeni wa kweli hawezi kutoka nje ya nchi akaja kucheza Tanzania. Wote wanatoka makwao huko Ivory Coast, Nigeria, wapo wanaenda Ulaya. Lakini ukimwona mtu huku ni kama sisi tunavyoweza kutoka kwenda kutafuta maisha sehemu yoyote. Kwa hiyo huwa kwangu mimi hawaniumizi sana. Na kwa hiyo ili kuthibitisha hilo, timu yangu mimi sina professional lakini nafanya vizuri. Mtibwa Sugar hawana professional lakini wanafanya vizuri. Mwalimu wao Mecky Maxime ambaye ametoka kwenye timu za Kitanzania juzi tu lakini anafanya vizuri. Mimi mwenyewe Mtanzania lakini nasema nafanya vizuri na nina sifa ya kufanya vizuri kwenye timu zote ambazo nakuwepo. Kwa hiyo mimi sioni kama wachezaji wa kigeni ni kigezo.
Ni wachezaji gani kwake wanastahili kucheza soka la kulipwa hapa nchini?
Labda wachezaji ambao mimi wamenivutia wa kigeni ni kipa Elman Cheche, Wawa, yule Okwi alikuwa Simba pamoja na Niyonzima. Ndio nimeona wachezaji ambao kwa kweli ukiniambia maprofessional angalau kidogo wanaweza kuonekana kwamba wanawazidi wachezaji wa kwetu, na hata wao nao kidogo kuna kipindi wanafeli, wetu wanaonekana wako juu kuliko wao. Kwa hiyo mimi nasema watu lazima tuwe na imani na wachezaji wa kwetu kuliko kuwathamini wa nje, na makocha wa nje hamna wanalofanya.
Jamhuri Kihwelo Julio na timu yake wapo katika mapumziko kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi itakayofanyika visiwani Zanzibar mwanzoni mwa mwezi ujao. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.